Naitwa Saidi Juma Masudi Mambo, ni mkazi wa Singida mjini. Mimi ni mkazi wa hapa, nimezaliwa hapa Singida mjini. Ni mvuvi pia wa hapa Singidani. Niko katika ziwa linaloitwa Singidani. Hapa Singidani kwa historia niliuliza wazee, na mzee mimi nilimuuliza, bwana, hapa maji yalijaaje hapa? Akaniambia hapa zamani kuna wazee walikuwa wanachunga ng'ombe, kulikuwa kuna kachemchem kanatoka kidogo, lakini kachemchem kale kakazidi, ikawa maji ambayo hayakauki. Maji yale yalivyokuwa yakauki, pakawa panaongezeka kila mvua inaponyesha. Mvua ilivyonyesha ikanyesha ikanyesha, pakawepo hapa samaki wakapanda serikali, watu wakawa wanafaidika na samaki, wazee wa enzi hizo kabla wapo mpaka hivi leo. Mimi nimekutwa na hivyo na bado ninavua. Lakini pia ili ziwa Singidani kuna lingine ziwa Kindai. Kule Kindai na hapa maziwa kama yanafanana fanana na pia yana kina. Hasa mimi nalizungumzia la hapa kwetu Singidani. Lina kina kana kwamba mtu akitumbukia anaweza kufa. Kwa makadirio ya haraka haraka labda mstimu mmoja na nusu. Kwa kule katikati mstimu mmoja na nusu unaweza kufika. Maji haya yalikuwa ni kidogo, lakini kwa sasa kama miaka saba au sita takriban kwa kumbukumbu yangu ndio yameongezeka, yamekuwa hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyumba za watu ambazo zimekutwa na maji, watu wamehama. Nyumba zimekutwa na maji, watu wamehama, wameacha. Kwa hiyo Singidani hapa panafaa utalii, au Kindai pia panafaa utalii, lakini ni vyanzo vya kuwekwa tu mazingira vizuri. Serikali kama itaamua itaweka mazingira vizuri, panawezekana watalii kuja, wanafikia Singida na wanatembea, wanafanyaje. Mheshimiwa Rais akilifanyia kazi hilo, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan akilifanyia kazi hilo, akaweka mpango miji vizuri, basi inawezekana. Hilo linawezekana, najua haishindikani kwake. Samaki wanayepatikana ni aina ya perege. Aina ya perege ndio wanapatikana sana. Na niliwahi kuuliza kwa nini wasipande samaki aina ya sangara kama wa Mwanza au samaki yoyote mzuri wa Dar es Salaam kule. Nimewahi kula Mwanza na Kigoma pia, nikaambiwa kwamba waliopanda wameangalia maji. Maji yetu ya hapa yanapenda, yanakubali hawa perege na kambare wapo wakubwa, wapo ndani hapa. Kuna kambare wakubwa saizi yangu. Kwa hiyo nilivyouliza nikajibiwa hivyo kwamba sio samaki anakaa kwa kila maji. Kila samaki anakaa kwa maji anayekubali. Haya ni maji ya chumvi. Kwa hiyo maji ya chumvi, hawa samaki aina ya perege ndio wanakubali kwenye haya maji ya chumvi pamoja na kambare. Sababu ukimchukua samaki wa hapo ukampeleka Mwanza, kule Mwanza hakuna matope, bali kuna magugu yale majani. Sasa hapa mchanga huko kidogo, matope ndo mengi. Ndio maana samaki wa hapa kambare na hawa perege wapo wa kutosha hapa. Lakini wa Mwanza ukimchukua ukimleta hapa hawezi, kwa sababu hapa hamna mchanga. Ndio nilivyofafanuliwa hivyo nikawa nimeelewa. Pia nilikuwa nauliza hayo maswali sana mimi.